Tunataka Michakweni kama unavyokwenda Chake Chake, kama unavyokwenda Wete, kama unavyokwenda Mkoani, ukakuta lami inateleza, basi na Michakweni tuna haki ya kupata lami. Mnanisikia wazee wangu wa Michakweni? Hawa waliokuja wamekuja kwa maelekezo waje wahakikishe wananchi wa Michakweni na Kiwani kwa ujumla wanapata barabara ya lami mwanzo mpaka mwisho. Madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba kadhia hii inaondoka na wananchi wa Michakweni na vitongoji vyake wanapata huduma ya barabara ya lami. Naelewa wako wagonjwa walishabebwa hapa kwa kitanda, wako wazazi walishakufa njiani wakiwa wanakimbilia hospitali, wako watoto wameshapoteza maisha kwa sababu ya kuchelewa kupatika huduma. Lakini alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana na Mheshimiwa Rais wetu. Ameridhia barabara hii tuitengeneze kwa kiwango cha lami. Na nisikia wananchi wenzangu wa Michakweni? Mheshimiwa Rais ameridhia barabara hii itengenezwe kwa kiwango cha lami. Ombi langu kwenu, kwanza tutoe mashirikiano kwenye ujenzi, iwe wa barabara iwe wa miundombinu yoyote. Kuna usumbufu huwa unatokea. Saa nyingine inaweza kuwa unataka kupita hapa karibu na nyumba yako pamewekwa kifusi, au pameangushwa mawe. Tustahamili tu, hichi ni kipindi kifupi tu, yataisha hayo. Faida yake nini? Kwanza tutakuwa na urahisi wa usafiri, lakini hata kiuchumi, pahala pakijengwa barabara thamani yake inaongezeka. Kama ulikuwa una kiwanja karibu na barabara unauza 500,000, nikija nikikwambia uniuzie sasa hivi uniuzie tena 500,000. Utasema sasa hapa bwana kuna barabara, kwa hiyo sasa badala ya 500,000 milioni 5 au milioni 10, si ndivyo? Na sasa mtapata wageni wengi watakuja, watataka kuwekeza. Kuna mambo mengi huku kwetu, kuna faida nyingi sana na kuna fursa nyingi ambazo hatujazitumia. Sasa ni wakati wa kutumia fursa, wananchi wetu wakakomboka kiuchumi, wakaendelea kupata maisha yao, wakaendelea kujihudumia, lakini wakaendelea kusimamia familia kwa utulivu mkubwa. Juzi moja nilikuwa nazungumza watu wa Kidutani kule, Kidutani Kisimani na Kidutani pale juu. Barabara inapita katikati ya majumba yao. Inabidi lazima nyumba kama 5 tuziondoshe. Yuko mtu akawaambia, bwana nyinyi hapa zitavunjwa kwa nguvu, halafu nyie hakuna mtu atawauliza. Mkataka zitavunjwa, msitake zitavunjwa. Hatujafanya jambo hilo na halitafanyika pahala popote. Serikali hii ni ya watu. Wenye serikali sio sisi, ni nyinyi wananchi. Si ndivyo jamani? Wenye serikali ni nyinyi wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo la aina hiyo. Kwa hiyo baada ya kwenda kufanya mazungumzo na wahusika, wameridhia wenyewe, wasema mbona juzi wameniuliza tena, nimekuja juzi hapa. Siku mbili baadaye nilikuja, wananiuliza mbona mnachelewa? Kwa sababu wameshaelewa. Na usiku kuamkia jana nimepata simu ya mtu wa kule. Ananiuliza vipi, mbona kimya? Wameelewa. Wazee wangu wa Michakweni na maeneo mengine. Eneo lolote ambalo tutapitisha barabara, wale ambao nyumba zao zimepata athari ambayo tutaiondosha. Inawezekana nimeambiwa hapa kuna foundation, sawa eh? Lakini maeneo yote, iwe nyumba ya mtu, iwe kitu chochote, tutakitia thamani na tutamshirikisha mwenyewe, tutaelezana na hatimaye baadaye tutamlipa fidia na barabara itapita kwa salama kabisa. Nanielewa wananchi? Akija mtu mwingine yoyote kusema jambo lolote lisilokuwa hili, msimsikilize.